Tangaza neno. Malengo ambayo nakusisitizia ufanye hivi ni kwa nini? Sababu ndio hii. Isaia 55 mstari wa 11. Hivyo ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, litokalo kinywani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Number 1, halitanirudia bure. Sasa kitu ambayo nataka uingie kwa mawazo yako ndio uombe neno, mambo yako uchanganye neno kila mara neno. Omba ukijuaga neno la Mungu haliwezi likarudi bure. Nasema imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba neno la Bwana halitamrudia bure. Imeandikwa. Sasa sababu ya kuchanganya maombi yako na neno, sababu ya kuchanganya mambo yako na neno ni kwa sababu unajua hilo neno ambalo nimelitangaza hapo halitarudi bure katika jina la Yesu. Nambari ya kwanza, mahali popote neno la Mungu litapatikana halitarudi bure. Ingisha hiyo kwa mawazo yako, amini hivyo vile imeandikwa. Sasa hiyo ndio ikusababishe mambo yako yote, hakikishe msingi ni neno la Mungu. Hiyo ikusababishe, because watu wanafanya mambo mengi sana lakini wanakosa jawabu. Tuko na watu wanaomba masaa mengi, wanaomba masiku mingi, lakini jawabu, na ukiangalia maisha yao na maombi haifanani. Ndio kama zako mwambie maisha yako na maombi yako inapaswa kufanana. Unapaswa kufanana.